Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom, tunakuletea matukio yote. Kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Naam, uhali gani mdau wa Malecom popote ulipo, karibu sana kwenye kijiwe cha michezo, tujuzane mawili matatu ya kimichezo ya ndani ya nchi pamoja na yale ya kimataifa. Kama ilivyo utamaduni wetu wa kiungwana kabisa, kwa kuwa wewe ni mdau kindakindaki wa mchezo wa mpira wa miguu, basi bofya alama ya dole gumba kama ishara ya kusapoti mpira wetu uzidi kusonga mbele. Maoni yako pia ni ya muhimu sana, tuambie unatufuatilia Malecom ukiwa maeneo gani, na utuambie pia maoni yako juu ya taarifa tuliyokuletea hapa kijiweni. Habari kubwa tulionayo ni mechi ambayo imewakutanisha Ken Gold dhidi ya Simba Sports Club, mechi ambayo imechezwa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora, mechi ambayo imemalizika kwa Simba kuibuka na ushindi mnono kabisa wa magoli 5-0, magoli ya Simba yakifungwa na Kibu Dennis dakika ya 24, Elie Mpanzu dakika ya 25, Kibu Dennis tena akarudi kambani dakika ya 28, Ateba Lionel akafunga goli la 4 dakika ya 40, huku Jean Charles Ahoua akifunga goli la 5 dakika ya 75, hivyo kuhitimisha kalamu ya magoli na kuwa Simba 5 Ken Gold 0. Huo ushindi umetupeleka kwenda kuona nini ambacho amekisema msemaji wa Simba, semaji la Kafu, semaji la fainali, semaji la shirikisho AHMED ALLY kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya ushindi akisema safi kabisa, bado nyie. Hiyo inaonyesha ni jinsi gani kwamba Simba wana hasira na wanautaka ubingwa kweli kweli. Anaposema bado nyie, tunajua wewe kama mdau wa soka utakuwa unaelewa nani ambaye anazungumziwa hapa. Basi tuambie kwenye uwanja wa maoni hapo chini ni nani ambaye anaambiwa huyo bado nyie. Lakini pia tunaona kabla ya mchezo pia aliposti picha kama unavyoiona hapo akisema hii ni kwa heshima ya klabu, kwa heshima ya Simba, kwa heshima ya mnyama. Lakini baada ya hapo akaposti pia picha ya kikosi cha mchezo huo na akisema tupo serious kweli kweli. Na kukuwa serious anamaanisha ya kwamba wamekwenda full mkoko, hakuna ambaye alitarajia katika mchezo huu Simba wangekuwa na kikosi hichi, kwani tunaona golini alianza Pin-Pin Camara kama kawaida, Kapombe na Mohamed Hussein wakicheza fullbacks za kulia na kushoto, Chamou Karaboue pamoja na Che Malone Fondoh wakimaliza beki za kati, Kagoma na Fernandes Debora Mavambo wakimaliza upande wa viungo, huku Kibu Dennis na Ateba wakiongoza mashambulizi. Upande wa wings tunamuona Ahoua pamoja na Elie Mpanzu. Hicho ndio kikosi ambacho kimekwenda kumpiga Ken Gold vibaya mno magoli 5-0. Kwa hiyo aliposema tuko serious ni kwamba hawacheki na yoyote, wao wanautaka ubingwa. Sasa turudi kwenye hii kauli ambayo ameisema kwamba safi kabisa bado nyie. Unahisi ni nani ambaye anazungumziwa hapa? Wengine wanasema hii ni Jumatano na magoli ni 5. Yanga watacheza juma ngapi? Maliza hapo kwamba watafungwa magoli mangapi. Tuambie hapo kama mdau wa soka unadhani tarehe 25 itakuwa ni juma ngapi na Yanga watafungwa magoli mangapi? Na hapa tukiangalia katika upande wa kalenda tunaona tarehe 25 itakuwa ni siku ya Jumatano. Kwa hiyo kama mtu anasema leo ni Jumatano na Yanga na Simba ameshinda magoli 5, je, tarehe 25 itakuwaje? Basi hapo utuambie wewe kwenye upande wa maoni. Wengine wanasema hiyo ni salamu tu, ndo kwanza tumebonyeza button ya ushindi, ubingwa tunautaka. Aidha mtupe kwa kutaka nyinyi wenyewe ama tuwalazimishe kutupatia ubingwa wetu. Simba mnyama ameamua la kwake lazima liwe. Hayo ni baadhi ya maoni ya wadau wa soka. Wewe una maoni gani juu ya hichi kinachoendelea? Tuambie kwenye uwanja wa maoni. Malecom tupo kwa ajili yako, tutaendelea kukujuza kila linalojiri katika uwanja wa michezo. Cha kufanya usubscribe kwa kubofya maandishi yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii kama ishara ya kujiunga katika familia hii pendwa na kubwa ya michezo ndani na nje ya nchi. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, mpaka wakati mwingine. Bye bye.